أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. اللهم آمين آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi, kitabu leo ni Al-Fiqhu Al-Muyassar, tukiwa mwishoni katika masala ya zaka. Baada ya darsa iliyopita kujua zaka ya wanyama kuanzia ngamia, ng'ombe, mbuzi na nisabu yao. Leo tunaingia katika almasala thamina, almasala thalitha fi sifati alwajib. Anazungumzia ile namna inavyotakiwa katika ule wajibu ambao umemlazimikia mtu. Fi sifati alwajibi, namna ya wajibu au sifa ya wajibu ambao mtu anatakiwa atoe katika zaka. Anasema au wanasema wanachuoni hawa waliandika kitabu hichi ambacho ni kimeandikwa na kundi la wanachuoni. Anasema wazana alislamu bitashri'ihi aladil baina almasalih lilfuqara walaghniya. Uislamu, na hii ni miongoni mwa mahasin islam, miongoni mwa wema na uzuri wa Uislamu. Umeweka Uislamu mizani ya sawa katika sheria yake iliyokuwa ya adilifu, yani katika sheria yake ambayo ni adilifu, baina almasalih lilfuqara walaghniya, baina ya maslaha yanayohusu mafakiri na maslaha yanayohusu wale matajiri. Falislamu wazana bainahuma, Uislamu umeweka usawa baina ya maslahi ya mafakiri na maslahi ya hawa matajiri, katika mazingira ambayo Allah tabaraka wa taala hakumwachia mwanadamu, ameweka mwenyewe ni katika masala haya ya mali, kuanzia mirathi, zaka, taratibu namna ya kurithi. Basi utaratibu huo Allah ameweka yeye mwenyewe, si mwanadamu ameachiwa hilo swala. Na katika swala zima la zaka, kipi kitolewe na kwa namna gani, basi Allah mwenyewe ameweka utaratibu. Hii inaonyesha wazi kwamba mwanadamu na mali ni mambo ambayo mawili tofauti. Yaani mwanadamu ni mwepesi sana, Anaweza akauza imani yake kwa sababu ya mali, anaweza akauza hadhi yake kwa sababu ya mali. Hivi sasa ukitazama jamii ya Waislamu, wengi wetu tumeusahau Uislamu wetu kwa sababu ya mali, vyeo, utajiri na mfano kama huo. Hata tukiambiwa, lakini tumetia pamba mashikioni, bado mtu anaendelea kudhulumu, anaendelea kuiba, wala hana wasiwasi. Na ukionekana wewe hautaki jambo hilo, unaonekana wewe ni mtu wa nyuma kimaendeleo. Hakuna maeneo katika maeneo ambayo yenyewe za wanadamu za kupatia mali, basi ila wanadamu katika maeneo hayo hawamhofu Mwenyezi Mungu katika hilo hata kidogo. Anachoangalia ni maslahi tu kwenda mbele, halali au haramu, yeye hajali. Ni hatari sana mazingira haya. Allah tuhifadhi sana na mazingira haya, hatari kweli kweli. Kwa hivyo Uislamu umeingilia kati na ukaweka kipimo cha sawa katika sheria yake adilifu baina masalihi lilfuqara, maslahi ya mafakiri, wal aghnia, na matajiri. Fanadaba ila akhdhi alfaqiri huquqahu, ukaelekeza Uislamu kwa fakiri kuchukua haki yake kamila, hali ya kuwa ikiwa kamili. Fanadaba ila akhdhi alfaqir huquqahu kamilatan, ukaelekeza Uislamu fakiri kuchukua haki yake kamili, ghaira manqusa, na wala isiwe imepunguzwa. Uislamu umeelekeza hivyo, achukue fakiri haki yake kamili pasina kupunjwa. Wanadaba ila muraati huquqi al-aghniya fi amwalihim, na wakaelekeza kuchunga haki za matajiri katika mali zao. Na pia Uislamu ukaelekeza kuchunga haki za matajiri kwenye mali yao. Walidhalika, kwa ajili hiyo, haddada alwajib fi zaka, umeainisha wajibu katika zaka, bi an yakuna min wasati almali, iwe ni mali ya kati na kati. Kwa hiyo Uislamu umeweka mali ya zaka inatakiwa itolewe iwe ni mali ya kati na kati, sio mali ambayo inaonekana dhaifu sana, ambayo hata mwenyewe muhusika haipendi, au ya kiwango cha juu ambacho kutoa kwake itapelekea kumfilisi na kumnyima tajiri katika maendeleo yaliokuwa sahihi. Kwa hiyo Uislamu ukaweka utaratibu huo, la min khiyarihi wala min shirarihi, wala si katika ile ya bora zaidi, wala si katika ile ya chini zaidi, manake ya mbaya zaidi. Fayajibu ala sa'i muraata sinna alwajiba, ni wajibu kwa yule anayefanya kazi hii ya zaka kuchunga ule utaratibu wa wajibu. Idh la yajzi'u aqallu minha, haitojuzu haitofaa chache katika hiyo, liannahu idraru bilfuqara, kufanya hivyo itakuwa sasa tunaleta madhara kwa wale mafakiri. Wala ya'khudhu a'la minha, wala asichukue cha juu katika hiyo mali ya zaka, katika mali ya muhusika. Kwa nini asifanye hivyo? Liannahu ihjafu bil aghniya, ni kumpelekea kudhurika yule tajiri au wale matajiri. Hii ikifanya hivyo kunapelekea kudhurika kwa wale matajiri. Wewe unakwenda kwenye mali ya tajiri alafu unachukua wale ambao ni msingi mkuu wa mali yake, mfano kama wanyama. Unajua hapa huyu ndo mwenyewe, huyu ndo anayefanya kazi ya kuzalisha, ukamchukua yule, hapo utakuwa unamdhoofisha yule tajiri. Li'annahu ijhaf bil aghniya, ni kumdhoofisha na kumtia katika hali ngumu ya wale matajiri. Wala ya'khudhu almaridha, Wala asimchukue mnyama au ile zaka akachukua kitu ambacho kigonjwa, mnyama mgonjwa. Wala almaiba, wala yule mwenye kasoro. Wala alkabira alharama, wala yule aliyekuwa mtu mzima kikongwe. Liannaha la tanfa'u alfaqira, kwani kufanya hivyo kutapelekea hicho kilichokichukua kisimletee manufaa yule fakiri. Wa bilmuqabili, na sambamba na hilo, la yakhudhu alakula, asimchukue ile mnyama ambaye ni alakula, mnyama maalum ambaye ameandaliwa kwa kupewa vyakula kwa maslahi ya wanyama wengine pale. Wa hiya samina, naye ni mnyama ambaye ni mnene, almuadda lilakli, ambaye ameandaliwa kwa sababu ya kula tu na kwa maslahi maalum yapatikane pale, kama ni maziwa au mfano wake na vitu kama hivyo. Wala ruba, wala yule ambaye mnyama ambaye ana mwana anamlea bado yuko katika malezi yake mtoto huyo. Wa hiya allati turabbi waladaha, na si mwingine ni yule ambaye mnyama anayemlea mwanawe. Sasa ukimchukua yule akaacha mtoto ambaye atakuwa amekosa direction ya ulezi, unatarajia nini katika safari yake huyo? Shamuharibia. Kwa hivyo haifai kuchukuliwa mnyama kama huyo. Wa hiya allati turabbi waladaha, naye ni yule ambaye anamnyonyesha mwanawe. Wala almakhidh, wala kumchukua mnyama ambaye ni makhidh. Nani makhidh? Wa hiya alhamil, naye ni yule ambaye ni hamil, aliyekuwa mjamzito mwenye mtoto tumboni. Wala alfahl, wala kuchukua dume almuad lidharab, huyu mnyama dume amewekwa na ameandaliwa special, kazi yake kubwa ni kukodishwa kuja kupandishia na kuzalisha na hata pale alipo, lakini ni ameandaliwa kwa ajili ya kukodisha tu. Wala harazati almali, wala kuchukua ile mali ambayo ni hazina ya mali, ndio hazina ya mali ambayo inahifadhi na kulinda mali ile. Wa hiya khiyaruha allati taharusu alain, na ile ndio mali ambayo ni bora zaidi, jicho likitazama linaburudika, linahifadhika kwa mali ile. Kama ile isichukuliwe, lianaha min karaim al-amwali, kwa sababu hiyo ni katika mali ya juu kwa yule mwenye mali. Karaimi afdal. Wa akhdhuha, na kuchukua kwake, idraru bilghani, ni kumletea madhara yule tajiri. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama paliposema, wa iyyakum wa karaim amwalim, tahadharini sana sana na kuchukua ile mali ambayo ndiyo bora kwa yule tajiri katika mali yake. Wa iyyakum wa karaim al-amwal wa karaim amwalim, na tahadharini sana na karaim amwalihim. Hadithi hiyo ni katika hadithi ndefu ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, min hadithi Abdullah ibn Abbas ambaye kaipokea Abdullah ibn Abbas. Anasema walima ruya an Ibn Umar, na pia kwa kile ambacho kimesimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, annahu qal, kwa Umar mwenyewe, annahu qala liamili Sufyan, alisema kumwambia yule aliyempa jukumu la kukusanya mali hii ambaye ni Sufyan. Qala liamili Sufyan, Alisema kumwambia yule mfanyakazi mwenziwe ambaye mtumishi aliyempa jukumu hilo ambaye ni Sufyan, inna nad'u lakum ruba, sisi nad'u lakum ruba, tunaacha kwa nyinyi arruba. Ruba ndio ule mnyama ambaye analea, ana mwana, ana bado anamlea katika chini yake. Walmakhidh, na pia tunamwacha mnyama aliyekuwa mjamzito, mwenye mimba, hatumchukui, tunamwacha kwenye ninyi. Qul liqaumika, sema kuambia watu wako, inna nad'u lakum ruba, tunamwacha kwenye ninyi ruba, mnyama ambaye ni ana mtoto ambaye anamlea. Walmakhidh, na aliyekuwa mjamzito. Wa dhata lahmi, na yule mwenye nyama. Wa fahlul ghanam, na beberu au le dume katika mbuzi. Wanakhudhu aljadha, tunamchukua jadha wa thania ambaye kashasha pembe, na yule ambaye tayari mama yake anafatwa. Wadhalika wasatu bainana wa bainakum fil mali, na hiyo ni katikati baina sisi na baina nyinyi katika mali. Hadithi ndio imechambua na kuweka wazi kwamba Uislamu umeainisha namna gani tuchukue zaka, kuchunga maslahi kwa upande wa fakiri, lakini kuchunga maslahi kwa upande wa tajiri, kiasi ambacho asidhurike maskini na pia tajiri asidhurike, mambo yaende vizuri. Huu ndio Uislamu. Wa hadha min mahasin islam, na hii ni katika mambo mazuri na katika wema wa Uislamu. Wallahi ndugu zangu, dini ya Uislamu dini sahihi, dini yenye maisha sahihi katika maisha ya nyanja za wanadamu. Lau kama dunia inaishi kwa kuongozwa na Uislamu, basi dunia ingekuwa ni pahala pazuri sana pa kuishi, the best place to live. Lakini maskini ya Mungu, watu kwa tamaa ya mali hawataki Uislamu, basi kwa sababu tu ya kutaka mali katika ulimwengu tuliokuwa nao. Fitna zote duniani watu hawahitaji mali, wanahitaji mali. Kwa hivyo wako tayari kuacha dini yao, kuacha utu wao kwa sababu ya mali tu. Vita yote hawataki kuwa sawa sawa, bali anavyoamua yeye aishi hivyo anavyotaka yeye, hataki kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Na Allah Tabaraka wa Taala anatuambia ndani ya Qur'ani kuonesha tofauti ya Muislamu na sio kwa Muislamu, si kwa sababu ya jina lake au vazi lake, dhao unavyomuona, muangalie tofauti yake ni hii hapa. Allah anasema inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu ssalihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, hakika Allah Tabaraka wa Taala atawaingiza peponi, jambo ambalo halina shaka. Ondoa shaka kabisa, inna Allaha, Allah hili ondoa shaka kabisa, walioamini na kutenda matendo mazuri kwa mujibu wa imani zao, pepo nyingi chini yake inapita mito. Sasa akatoa tafsiri nani ambaye si muumini? Walladhina kafaru, wale waliokufuru, yakuluna, wanakula, yatamatauna, sorry, wanastarehe, wayakuluna, na wanakula, kama taakulul an'am, kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto wa jahannam ndio makazi yao. Itazame aya vizuri. Walladhina kafaru, waliokufuru, yatamattauna, hapa duniani wanastarehe, wayakuluna, na wanakula, kama taakulul an'am, kama wanavyokula wanyama.
Wannaru mathwan lahum, na moto ndo makazi yao. Tumepigiwa mfano ambao mimi na wewe tunaona ni halisi. Ukitamjua nani kafiri usipate tabu, angalia maisha ya mnyama. Hii ndio tafsiri ya kafiri anavyoishi hapa duniani. Starehe ya mnyama haichagui halali wala haramu, kwamba yeye ni haramu, muhimu kwamba nafsi yake imetaka hii halali haramu. Yeye atafanya kwa sababu nafsi yake imetaka, hana mpaka katika hilo, panafaa pafai hapa. Yeye anachoangalia nafsi yake anataka, basi atafanya tu moja kwa moja. Kula yake ambayo anakula kadhalika hivyo hivyo, ataivangatia, atachukua tu, hii inafaa haifai, hana tatizo, muhimu tu kwamba yeye anachukua na kula basi. Shida yake nafsi yake anavyotaka basi, kwa hiyo anakwenda hivyo tu basi. Tunashuhudia leo jamani, siri zinafichuliwa na watu ambazo kwa kweli watu wengi tunaona, tunasikia kitu, tunashuhudia wazi namna watu wanavyokomba fedha za umma wanakula, na hao wanasijida kama chapati, na pengine hata hija mtu ashakwenda, lakini anachukua fedha hajali maslahi ya Mungu, na fedha ile ilikuwa itoe huduma vizuri katika jamii husika, lakini wapi? Halafu anajipa matumaini, anasema kwamba fedha hii nani nataka nishtaki, si ya mtu mmoja hii bwana. Wallahi alaika, na kuapia kwa Allah ya Muislamu, katika kitu ambacho ni hatari ni kuchukua mali ambayo imeshehena watu wengi. Malipo yake sitalipa vipi? Ya mmoja unaweza ukamwendea na mkaelewana basi, lakini watu wanaofika milioni utawaendea vipi? Kila mmoja aseme basi, vipi utaendea vipi wewe? Kwa hiyo mtu anajipa matumaini, anasema mimi sina wasiwasi bwana, hii mali ya umma na si mali ya mtu. Kwa hiyo anachukua tu, yeye anakula tu na anahesabu kwamba hii mali yeye haina madhara kwake. Wapi Muislamu? Hatuna hofu yoyote sisi, tunafanya tunavyotaka sisi, nyang'anya, chukua, iba. Mwisho wa siku anakwenda kutiwa jela yule maskini na fakiri ambaye kwa utaratibu hasa ilikuwa sio ndani, kwa sababu ameiba. Kwa sababu gani? Wewe hukumsimamia vizuri inavyotakiwa, hukuchunga haki zake, kakafika pahala ameshindwa, kwa hiyo ameona jisaidie kwa njia ile, yule ndo anayemtia ndani na kumwadhibu. Mijizi mikubwa inaiba sasa, haikamatwi na ikatiwa ndani, na ndo inaiba sasa kweli kweli, anakutana na mwingine. Ndivyo ilivyo, kwa sababu hakuna uadilifu. Ni jukumu kubwa sana, kila mmoja na kitengo chake asimamie, akishe kwamba haki za watu zinafanyika. Kinyume chake, shekhe, sio ya kiama ni ngumu, ni zito, ni zito sana. Ittaku dhulma wattaku shuha inna dhulma dhulmatu yawm alqiyama. Hii dhulma hii ni viza vingi siku ya kiyama. Kwa hiyo Waislamu, na kuhusia kama navyosema nafsi yangu, hata watu wote waibe, wewe usiibe. Watu wote waseme uongo, useme uongo. Watu wote wazini, basi wewe usizini. Sisi leo tunaingia kwa sababu kwa nini watu wote ndio hivyo, watu wote wezi, hapa nipo kila kitu, basi subhanallah, usifanye hivyo bwana. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Habadilishi mpaka mwenyewe tayari. Ukiwa tayari mwenyewe kwamba basi sitaki, Allah anakupa taufiki, mambo hayawi. Lakini wewe mwenyewe ukasema wanafanya mimi nifanye, mtihani mkubwa. Almasala arabia, masala ya nne, fil khalta fi bahimatil an'ami, ushirika kwenye hawa nyama bahimatul an'ami, bahimatul wanyama wa wenye miguu minne, al-an'am, ambao tumezungumzia ng'ombe, mbuzi, ngamia na nyati akiingia katika maeneo kama hayo. Sasa ushirika wao vipi? Zaka ya ushirika. Anasema hii ala nawaini, na hawa wako katika namna mbili. Anaul awal, aina ya kwanza, khaltatun a'yani, ni ushirika wa a'yani, yani wa jamaa hao. Wa hiya an yakuna almalu Iwe mali mushtarakan baina ithnaini fil mulk, fil milki, imeshirikisha baina ya watu wawili katika kumiliki. Mushaan bainahuma, imali imeenea kwa watu wawili, kila mmoja anahusika kwenye mali ile. Lam yatamayaz nasibun ahaduhum, lam yatamayaz nasibu ahadihima anil akhar. Ubaya mambo sasa, fungu la mmoja katika hao halikuainika kwa mwingine, kwamba hii la kweni hii na wewe kweni hii. Hii aina mchanganyiko wa ayan. Ayani wale wanapokuwa ndugu wa baba moja pamoja tu ayan. Mchanganyiko kama huu ambao ndani yake inakuwa haijulikani rasmi sasa hii cha huyu ni hichi na cha huyu ni hichi. Watakunu khaltatul ayani bil irthi, na inakuwa ushirika wa ayani wa jamaa wa ndugu kwenye mirathi. Watakunu bishirai, na wakati mwingine inakuja katika kwenye kununua. Nimekwenda nunua kitu moja, kimekuja kimefanya kazi kubwa, pengine imezalisha zaidi, sasa changu mimi kipi na changu mimi bado hakijulikana. Huo ndo mchanganyiko wa kwanza ambao unaozungumzwa. An-naw'u thani, ama wa pili, khaltatu awsafi, ni ule ushirika wa awsafi ambao unajulikana. Wa hiya yakuna nasibu kulli minhuma mutamayizan maarufa, naye ni kuwa sehemu ya kila mmoja katika wawili hao ina mutamayizan maarufa, ni yenye kujulikana na ina, yani ni ina yani iko wazi na yenye kujulikana. Wayajma'u bainahuma jiwarun faqat, wayajma'u bainahuma aljiwar faqat, na kilichokusanya wao ni ule mkataba. Wameenda wamechanganya, lakini kwa mkataba. Kwa hiyo na maana kila mmoja anajulikana share yake ni ipi. Aljiwar maana yake alahdi, bwana mkataba. Wa hiya binawaiha, na yote kwa aina zake mbili. Tusayiru almalaini almukhtalataini kalmali alwahid, kwa namna mbili hufanya zile mali mbili zochanganywa pamoja ni kama mali moja. Idha kana majmuu almalaini niswaba, iwapo tukijumuisha mali hizo mbili za watu wawili hao kumepatikana ile niswabu kwamba imefikia kiwango cha kutoa zaka. Wa an yakuna alkhalitani min ahli alwujubi zaka, na wale wale washirika wawili wao ni miongoni mwa watu ambao wana wajibu wa kutoa zaka. Falau kana ahaduhuma kafiran, kama atakuwa mojawapo katika hao ni kafiri, la tasihu alkhalta, ushirika hutofaa. Wakishea wawili, mmoja Muislamu mwingine kafiri, haitosihi, ila lazima washirika wawili hao wote wa Waislamu ambao ni katika watu ambao ni wajibu kutoa zaka kwao, kwa sababu zaka ni wajibu kwa Muislamu, kafiri si wajibu kwake. Yeye kama anaishi katika dola ya Kiislamu hatoi zaka, atakuwa na kodi maalum ataitoa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Wala tuathir wala tuathirio. Wayashtarika almalani almukhtalatani fil marah, na ishiriki imali za watu wawili hao walichanganya zishiriki wapi? Fil maraha, zile sehemu za kula wanakokwenda kulishwa malishoni huko. Wa huwa almabit, naye ni pahala pa kulala. Wal ma'wa, na sehemu ambayo ndio makazi yao, yani wako pamoja, maana yake wanyama wale wachanganya wanakula pamoja, wanalala pamoja, wanaishi pamoja. Wayashtarika fil masrahi fayasrahna jamia, na washirikiane kwenye masrah, yani kutoka kwa ajili ya kwenda kula. Fayasrahna jamia, wanaondoka pamoja wanyama hao. Wayarji'na jamia, na wanarejea pamoja, yani wanakwenda kula wanarudi wako wakiwa pamoja. Walmahlab walmar'a, kule kukamwa na kule kuchungwa kunakuwa pamoja. Walfahlu fayakunu fahlu darabi wahidan mushtarikan laha jamia, na ule dume lile liwe ni dume lile dume la kukodisha lile liwe la pamoja limoja, ambaye mushtarikan laha jamia, ambayo limeshirikisha, yani limeshirikisha katika hiyo mali kwa wote pamoja, iwe katika mazingira hayo. Fa idha tawafarat hadhihi shurutu, sharti hizi zikiwa zimetimia baina ya hao washirika wawili, asbaha almalani kalmali alwahid, imekuwa zile mali mbili za watu washirika wawili kama ni mali moja, bitathiri alkhalta, kwa sababu ile athari ya kule kuchanganya kwa ule ushirika. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi aliposema, la yujma'u baina mutafarriqin, Pasije pakakusanywa baina ya mutafarrikin, yani kila mmoja anaye mali kwa upande wake, halafu wakataka wajumuishe ili watoe zaka. Kama ziko tofauti basi usizikusanye kwa lengo la kutaka kutoa zaka. La yujma'u baina mutafarrikin wala yufarraku baina mujtama'in, wala hatutenganishi baina vile ambavyo viko pamoja. Kwa hiyo ikawa watu wamechanganya pamoja kwa muda wote ile mali, halafu imefikia muda wa kutoa zaka, anakimbia zaka. Kila mmoja chukua yake. Isifanywe hivyo, si taratibu, si sheria. Khashyata sadaqa, anafanya hivyo kuhofia kutoa zaka, asifanye hivyo. Wama kana min khalitaini fa innahuma yataraja'an bainahuma bisawiya, na ile ambayo ipo katika washirika wawili, basi wawili hao watarejeshiana baina ya wao kwa wao kwa sawa sawa. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi biraqami 200 621 wa ghairihi wa hasanahu wa huwa juz'u min hadithi Nabii sallallahu fi kitabi as-sadaqa atawil, hadithi ndefu. Fal khalta tuathir fi ijabi zaka, kule kuchanganya kuna athiri katika wajibu wa kutoa zaka, wa fi isqatiha, na pia kuondosha wajibu wa kutoa zaka. Wa tilka fi bahimatil an'ami khassa duna ghairiha, na huu shirika unaofaa watu wakaweka pamoja na zaka ikawa ni moja, basi iko kwenye wanyama tu. Fi bahimatil an'ami khassa duna ghairiha, kinyume na mali nyingine, si kwenye fedha, kwenye wanyama kama hivi alivyosema fil khalta fi bahimatil an'am, iwe ushirika huu ni kwa wale wanyama tu, si kwenye vitu vinginevyo. Wa mithalu jami baina almutafarriq, na mfano wa jamu baina mutafarriq, yani anatoa mfano, tumesema kwamba kule asije mtu akawa na mali kivyake vyake huko, alafu akachanganya na mwenzake ili iletwe zaka. Asifanye hivyo. Sasa natoa mfano, nasema hivi: ashkhasun thalatha, watu watatu, kullu wahidin minhum yamliku 40 min alghanami, kila mmoja anamiliki mbuzi 40. Fajamiuha 120, wote hao wanakuwa ni 120. Watatu hao wanakuwa mbuzi 120. Falau itabarna kulla wahidin wahdahu lawajaba alayhim thalathu shiya, tukizingatia kila mmoja basi tutakuta kwamba imewajibika kutolewa mbuzi wangapi? Mbuzi watatu. Lakin idha jama'na alghanama, tukikusanya wale mbuzi kula wote, fala yakunu illa shatu wahida, tukikusanya mbuzi wote wale, lakini bado tutapata zaka ni mbuzi huyo mmoja tu. Mfano ikitokezea hivyo, fahuna jama'u baina mutafarrikin, hii wamekusanya baina mutafarrikin, lialla yajibu alaihim thalathu shiya, ili si wajibu kwa wao mbuzi watatu, bal wahida, bal awe ni mbuzi mmoja. Kwa hiyo hii haifai. Ama ikitokezea kwamba huyu ana 40 na wewe una 40 na una 40, mkachanganya pamoja mbuzi watatu, la basi. Lakini mchanganyiko ambao tukikusanya kwa wote watatu hao anatoka mbuzi huyo mmoja, hii itakuwa haifai. Ama ile ya kwamba 40 40 ambao kila mmoja amefikia niswabu, akachanganya pale zikatokea mbuzi watatu, hamna tatizo, hamna madhara. Lakini kitendo cha kuchanganya watu tofauti afa akatokea mbuzi mmoja, bado itakuwa bado kuna aina fulani ya dhulma fulani. Wa mithalu tafriq baina mujtami, na mfano wa kutenganisha baina vilivyokusanywa. Shakhsun indahu 40 shata, mtu ana mbuzi 40. Fa idha alima maji'i al-amili, akijua sasa hivi anakuja mkusanya zaka, faraka bainaha, anatenganisha ili kukimbia zaka. Faraka bainaha faja'ala 20 minha fi makanin wa 20 minha fi makanin akhara. Kwa hiyo 20 kaweka sehemu nyingine na 20 ameweka sehemu nyingine, anakimbia zaka, asiwezi kutoa zaka. Fala yukhadhu alaiha zakatu, kwake yani shukure zaka, liadam bulughiha alnisab mutafarika, Kwa sababu ya kutofikia kiwango cha zaka, kwa sababu ya wale mbuzi kuwa wametofautishwa. Hii ndiyo ambayo imekatazwa katika sheria, haifai. Mithalu tafriki baina mujtami, mfano wa kutenganisha baina vile ambavyo viko pamoja, yani wanyama wako pamoja. Shakhsun indahu 40 shat, mtu ana mbuzi 40. Fa idha alim maji'il amil, anajua kwamba sasa yule mkusanya zaka al-amil anayefanya kazi ya kusanya zaka, farraka bainaha, anatenganisha wale wanyama wake. Fajaala 20 minha fi makanin wa 20 fi makanin akhara, anafanya 20 katika hao kukaa sehemu nyingine na 20 anaweka sehemu nyingine. Nini madhumuni yake? Anakimbia kutoa zaka. Fala yukhadhu alaiha zakatu, kwa hivyo hapatachukuliwa kwa zaka, liadami bulughia nisaba, kwa kutofikia nisaba, mutafarikan, kwa sababu ya kule kuwatofautisha. Kwa hiyo kwa hajafikia kiwango hicho. Hii ndio ambayo sheria imekataza asifanye hivyo mtu kwa lengo la kukimbia kutoa zaka. Ndugu zangu katika imani, kuna kitu sasa hivi nataka nikifanye kwa kushirikisha hadhira kwa faida kubwa sisi tulio katika darasa hii na muda huu. Kwanza ninatoa hadithi kwa muktasari kwa mafuhumu yake, afu nitakuwa na maswala baada ya hadithi hiyo. Hadithi ilikuwa sahihi ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Anayetuhadithia ni Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba wakati wa Nabii Daudi na Nabii Suleimani, Nabii Daudi na Nabii Suleimani. Nabii Daudi ni mtume wa Allah na mwanawe Suleimani naye pia nani? Naye pia ni mtume. Kumetokezea, wana visa vingi sana hawa ndani ya Qur'ani, subhanallah, kuna visa vingi sana ambavyo ni mafunzo makubwa sana kwetu sisi. Miongoni mwa visa hivyo, kisa kimoja, kuna wanawake wawili, hawa walikuwa ndugu, mmoja mkubwa mwingine mdogo, na wote wana watoto wanawalea wadogo. Wakiwa katika mahangaikoni katika maisha yao, walisahau ulinzi wa watoto wale wawili. Akaja mbwa mwitu akamchukua mtoto mmoja, akafanya nini? Akamla. Hata kurudi wao, mtoto mmoja ameshaliwa na mbwa mwitu, kabakia mmoja. Yule mkubwa na mdogo. Kwa hiyo jamani, hivi kuna mtu ambaye hamjui mwanawe katika hawa kina mama? Ha? Kwa yule wote sawa wakawa wanazozana kwa mtoto mmoja aliyebakia, wangu si wangu, wangu wa, yani wanavutana, huyu wangu mimi aliyebakia, wa kwenda aloliwa. Ule mvutano ikawalazimu uende kushtaki kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Wakaenda kashtaki. Nabii Daudi aliposikia ile kesi akawatazama, kisha mwisho wa siku akawaambia, wewe mkubwa na wewe mdogo. Wewe mdogo bado una nafasi kubwa ya kuendelea kupata watoto, lakini mtu mkubwa. Kwa hivyo akahukumu mtoto yule amchukue nani? Mkubwa. Hukumu ile alivyoitoa, wanatoka bado wanavutana, yani mmoja hajaridhika. Hapana. Kesi ile wakati wanarudi wakakumbana na Nabii Suleiman alayhi salatu wasallam, akauliza, kwani mmepita kwa Nabii Daudi, mmehukumiwa vipi? Tumehukumiwa hivi. Kwa hiyo bado hamjaridhika, bado si kweli, mwana si wake huyu, kadha kadha. Basi Nabii Suleimani akamwita mhudumu wake mfanyakazi, letee kisu. Kuleta kisu, akasema, jamani, sasa anachofanya mimi nimeshindwa kuridhika kule, kwa hivyo namkata mtoto kati kati, jicho la kulia atachukua mwingine na kushoto atachukua mwingine, hivyo kadha mpaka mwisho, na mpasue mtoto, afu mtagawana, kila mmoja kuna nyumbani ana upande mmoja mtoto huyo. Nabii Suleiman ile kazi, kisu kimekuja, ana act kwamba anakwenda kuchinja. Tabani hakuwa na nia kuchinja, lakini anatafuta kitu. Yule mkubwa akasema niko tayari, akapasuliwa katikati. Yule mdogo akasema hapana, nimekuwa radhi amchukue mkubwa.
Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam kwa tukio hili akasema mtoto huyu ni wa mdogo, si wa mkubwa. Kawaida ya yule ambaye ana moyo wa hasidi, ni hasid, hutamani neema ile imuondoke, japo yeye asifanye nini, asiipate. Huyo alikuwa na choyo, mwanawe ndiye aliliwa, kwa hiyo alikuwa na choyo kuona mwenzake mdogo wake aendelee kuwa naye mtoto, yeye awe hana. Kwa hiyo alikuwa na choyo, kwa hiyo akataka achukue yule mtoto, lakini chake wote wafanye nini? Wote wakose. Lakini yule mwenye mtoto hata roho imemuuma mtoto kuuliwa hadharani. Kwa hivyo niko radhi amchukue yeye aendelee kuwa naye kule, lakini mtoto we salama. Kwa hiyo Nabii Suleimani akaonesha wazi kwamba huyu mtoto si wa mkubwa, ni wa mdogo. Kwa hiyo akahukumu Nabii Suleimani mtoto achukue nani? Mdogo. Mtoto akaenda kwa mdogo. Tumefahamu vizuri story? Naomba tuelewe tumefahamu nini au tunajifunza nini sisi kwa hadithi kama hii. Hadithi sahihi, si kisa cha kubuni. Hadithi sahihi aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maana ni tukio halisi limefanya nini? Limetokea. Kwa hiyo tunajifunza nini katika tukio kama hili? Taibu, tusizunge sana mbuyu. Ikhtilafu ni jambo ambalo hasa katika masala ya furu haliepukiki. Manabii wawili wamefanya nini? Wametofautiana katika kesi hiyo moja. Mgogoro hata ndani ya nyumba, mke na mume hawatokezei kukhtilafiana. Panahitaji ucha Mungu, maarifa ya kweli. Ule mgogoro badala ya kuleta fitna na fujo ulete maslaha makubwa sana. Panahitaji mcha Mungu. Lakini pia tunajifunza si kila mtu anaweza kuwa ni mufti, sio kila mmoja atoe fatwa. Fatwa ina wenyewe, kuna sifa maalum za mtu kuwa na uwezo wa kutoa fatwa. Kujitia fatwa wakati huna uwezo wa kutoa fatwa ni hatari. Jamani, tuko pamoja? Huo ndio uhalisia. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kujua haki na kuifuata, na atupe taufiki kujua batili na tuweze kuiepuka batili. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, ili mtajibu wenyewe tu, lazima msipojibu wenyewe nafunga darasa, wala siendelee tena. Ni mambo gani katika swala ikitokezea jambo lile wewe umeliacha kwa bahati mbaya utalazimika kuleta sijati sahwi? Ni jambo gani? Ukitokezea kuacha kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi, kwa makusudi yake sala huna, lakini kwa bahati mbaya umeliacha, itakulazimu ulete sijati sahwi baadaye. Ni jambo gani? Tunasali hivyo sisi, kama huyajui tufunge darasa. Aha. Ukisahau atahiyatu ya kwanza ni katika wajibati sala. Vizuri sana, hilo la kwanza. Jingine kweli, ukisahau atahiyatu ya kwanza usirejee kwenye tahiyatu, bali utaleta sijati sahwi baadaye. Asante sana. Jambo jingine, madha, naomba uwe wazi kidogo.
Ghafla tu ukarukuu baada ya kusoma sura nyingine katika kwanza ya pili
Si kweli hilo, si kweli. Ukisoma sura al-Fatiha yajizuka, inakutosheleza, huna haja tena kwenda sahwi. Hiyo ni sunna. Kuna sunna na wajibu.
Zidisha kisomo,
Kama vipi?
labda kama unaswali swala ya Isha rakaa mbili za mwanzo ukarukuu, ukaongeza rakaa ya tatu pia ukaongeza kiraa,
Rejea tena mwalimu.
ukiongeza kiraa katika rakaa ya tatu, yani baada ya alhamdu rakaa ya tatu utaongeza sura nyingine.
Si kweli.
Tena sunna sasa kufanya hivyo.
Kuacha nguzo.
Kuacha nguzo itakulazimu, lazima nguzo uilete kisha ndio sawa. Hii ulete ile uirejeshe, ile lazima utasawi. Jamani, hii ni sala. Kuna wajibatu sala, mambo manane hayo. Mambo manane ambayo ni wajibati sala. Naomba uyajue vizuri hayo. Hayo ndio ambayo itakulazimu lete sati sahwi tu bila kuleta yenyewe. Na nguzo lazima nguzo ilete ndipo lete sati sahwi. Tufike hapa inshallah taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.